Samoei William Ruto. My name is Prophet, the Major Senior One, Prophet Peter Kimani Njoki. Na nilitabiri kuja kwako 2012 na nimekuwa nikirekodi video mingi ndio ujumbe ukufikie ya kwamba ni mimi nilitabiri kuja kwako, na nikitabiri kuja kwako 2012 kuna yale Mungu alikuwa ameshaniambia na sijayaongea hapa kwa social media, sijayaongea kwa platform yoyote, hata kwa television sijazungumza, na imekuwa gumu kukufikia kwa sababu mahali huko ni mahali ambapo kuna vizuizi mingi sana, na ujue mimi ndiye nabii wa wakati wako, mimi ndio nilitabiri kuja kwako. Kwa hivyo niko na siri mingi sana za ufalme wako, niko na siri mingi sana za ufalme wako. Sasa Mr. President, hii nimerecord purpose ndio nikufikie, kwa sababu kuna mambo Mungu amefanya na kuna mambo Mungu anatarajia kufanya, na kila ufalme una nabii wa hiyo ufalme. Mimi nilitabiri kuja kwako na sikutabiri jana ama juzi, 2012, na nikaweka kwa Facebook yangu ya Prophet Peter Njoki. Na ile kitu imetuma nitengeneze video hii ndio ikufikie, kwa sababu kuna mambo iko hapa mbele Mungu anataka uyajue, na siwezi nikayaongea hapa kwa social media. Na nataka tuonane na wewe President William Ruto, kwa sababu kwa ndoto tunashidaga na wewe, tunasalimiana, tunaongea. Siwache hii kitu ikuwe real. Mimi niko na uhakika mbele ya Mungu, President William Ruto, umeshanisikia na umeshawaniona, kwa hivyo unanijua na unajua Kenya kuna nabii anaitwa Kimani na anasema apatiwe Aberdare atengenezee Mungu madhabahu pale. Hiyo kitu uko nayo, I know unajua hiyo. Sasa President William Ruto, si ufanye hii kitu ikuwe real, iache kuwa ni ndoto tu, ndoto tu, ndoto tu. Unakuja kanisani, unakuja kwangu, tunasalimiana. Hey, Ruto hapa kanisani umekuja mara mingi sana kwa ndoto. Siwache hii kitu ikuwe real. Jameni, tuache kusalimia. Nimechoka kusalimiana kwa ndoto na maono. Sasa wacha tupatane na wewe President William Ruto, tusalamiane na wewe ama prophet, na ujue mimi ndio nabii wa wakati wako. Nikuambie mpango ya Mungu na wewe na Kenya hii, kwa sababu hakuna mtu ameshakwambia. Na mambo ninaonaga hivi kienda hivi na hivi na hivi na hivi si mpango wa Mungu, na ingine inaendaga hivi na hivi na hivi ni mpango wa Mungu. Nani atakwambia nisipokuambia? Na hii ujue ni mambo ni siri ya nabii, president na Mungu. Hawa watu hawafai kusikia ama kujua, kwa sababu kuna message niko nazo muhimu sana zako, na hizi si za watu wote, hizi ni zako purpose, President William Ruto. Sasa mimi ndio nabii wa wakati wako, ni vile wewe haujajua na haujaambiwa ninakutafuta. Niko na ujumbe na kutafuta. Na hii kitu President William Ruto uifanye iwe rahisi, tupatane, nikupe ujumbe. Haya, hii kitu sifanye kuwe real, iache kuwa tu ni ndoto. Na kuona kanisani kwangu nakuja, tunasalimiana, tunacheka, tunakula pamoja. Ai, William Ruto President, si ufanye hii kitu ikue live. Si ni kuniita tu. Useme ule prophet yule anavaa nguo nyekundu yule, hebu akuje aniambie Mungu alimwambia nini kunihusu. Only that. Stress zikuondokee, kwa sababu kuna vile Mungu anataka. Ndio hawa watu nao watulie, ndio na mimi nitulie, ndio na wewe utulie, ndio naye Mungu atulie, kwa sababu kuna sauti ya Mungu. Ni vile haujajua sauti ni gani, na siwezi ongea hapa kwa social media kwa sababu Mungu akuniambia niongee hapa kwa social media. Hii ni yako, na nisipokuona nitanyamaza nayo.
Sitaongea hapa, tanyamaza nayo. Kwa hivyo fanya hii kitu ikuwe real, iache kuwa tu ni ndoto tu, kusalamiana kwa ndoto. Dr. Samoei William Ruto, na kutafuta your prophet wa wakati wako. Yes, nilitabiri kuja kwako, sasa nakutafuta nikuambie Mungu aliniambiaje na Mungu ameniambiaje na Mungu amekupangia aje. Na siri ni mimi niko nayo, haina mwingine. Hai? Mugani huyo mwingine? Mugani. Huyo mwingine mugani? Hii video na record nitaweka Facebook, niweke TikTok na niweke YouTube. Wewe ukisikia ujumbe huu na uko karibu na President William Ruto, mwambie kuna prophet anamtafuta. Yes, ako na ujumbe wake. Na hiyo ujumbe itasaidia president na mambo itakuwa mazuri. Tuko wakati wa revival. Wale mnasemaga ati revival sijui ni nini. Wewe hujui, niulize. Ai? William tu kumuona hapo ni revival. Kwa sababu ya vile mmevuta bangi, mmekunywa madawa, mmetoa mimba, mmeua nini. Mungu anawachagulianga ile kitu ya level yenu. Na ndio hii mlichaguliwa. Don't complain. Wewe dhambi ni yako na makosa ni yako. So President, I ask to see you soon. Na President William Ruto, nataka hii shamba ya Aberdare yote 140 kilomita unipatie hiyo yote, government yako inipatie, tujenge madhabahu ya Mungu pale yenye itarule the whole world spiritually na physically. Yes, kwa sababu hapo ndipo Mungu atakuwa akitenda miujiza, akifanikisha mambo, akifungua milango na akipokea sadaka za watu wake dunia mzima. Sasa wewe President William Ruto, uko na nafasi nzuri sana Mungu amekupea ya wakati huu wa kujengea Mungu madhabahu. Ukitaka ufalme wako usimame vizuri, oh, karibu niseme. Hiyo nitasema tukipatana na wewe. Nitasema tukipatana na wewe. William Ruto, the chosen one, man of God. Sasa kuna watu wanasikiza hii video, wanashindwa Prophet Kimani kweli amekuwa na wazimu? Ati anasema President Ruto is a chosen. Mungu hafanyagi kazi kulingana na mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu na Mungu ni tofauti sana. Sasa mimi nikisema is a chosen one, iko hivyo. Without negotiable. Iko hivyo without negotiable. Nilisema wale watu mtasimama mpigane na Ruto 2027, mtakuwa mnalala mnakufa, mtashikwa na heart attack. Hizo video ziko huko kwa rafiki yangu Muna Jomo, Muna Jomo YouTube yake ziko huko. Akaniuliza mambo ya Kenya, nikamwambia yule atanyoshea kidole William Ruto atakuwa anakufa. Sasa nataka nionane na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya. I have a message for you. So, ukinionea President William Ruto, mwambie na mtafuta, niko na ujumbe wake. Nimechoka, William Ruto, nimechoka kuongeanga nawe kwa ndoto. Ai, situongee live live sasa. Tukikunywa kahawa mahali ama uniite hapo State House, hata mimi nikuje nipigwe kapicha hapo State House. Na mwenye anakuambia hivyo is a major prophet. Senior prophet. So, mtu mwenye atanionea our President William Ruto amwambie kuna nabii hapa Kenya aliyemtabiri kuja kwake, anamtafuta amupe ujumbe. Na kama hatutapatana na William Ruto, mimi nitanyamaza tu, sitaongea kwa social media, nitanyamaza. Lakini mapenzi ya Mungu itakuwa bado haijatimia. Lakini makosa itakuwa ni yangu ama ni ya president.
Makosa itakuwa si yangu, kwa sababu mimi siwezi mufikia huko State House. Huko security yenye iko hapo, hata ukiacha barua hapo kumfikia inakuwa ni shida. So ndio nimetangaza na hii social media ya kwamba nataka President William Ruto tuonane. Kuna mambo nataka nikuambie ambayo imetoka mbinguni kwa Jehova, si kwa watu, mbinguni. Na wewe uone vile mambo itakuwa. Hata mimi nitafurahia, nitacheka hata mimi. Yeah. So iko hivyo. Mungu awabariki sana na awatende mambo mazuri. Ukipata ujumbe huu, sukumia President William Ruto, umwambie Prophet Peter Kimani Wanjoki anamtafuta. Namba yangu ya simu ni 0722 680 533. 0722 680 533. President wa Kenya, give me a call. Namba yako naijua, kwa hivyo ukinipigia nitajua ni wewe umenipigia. Labda wewe umebadilisha namba, but namba yako naijua. Kama haujabadilisha naijua. Kwa hivyo ukinipigia nitaipata. Ama nisiposhika simu, juu labda naweza kuwa siko karibu na simu, uniambie tu hi WhatsApp, nitajua ni wewe, alafu na mimi nitakuandikia ka message hapo. Tuanze kupatana sasa president, eh? Okay, I'm a prophet. Daudi alikuwa na nabii wake, Saulo alikuwa na nabii wake. Mfalme ni hatari sana kukaa bila nabii. Kama hauna nabii, na si ati hauna nabii, niko ni vile sasa wale mmeshikana nao ni mabroka, hawana neno la Mungu la kukusaidia, kwa sababu mbingu haiongei nao, kwa sababu mbingu haiwezi kaongea na kila nabii. Kuna yule special. Mimi niko na evidence 2012 nikitabiri kuja kwako kuwa rais wa Kenya, niko nayo. Tukipatana niulize, Prophet Kimani, ulisema uko na hiyo prophecy ati nitakuwa president wa Kenya. Yeah, nitakuja nayo. Yes, nikuonyeshe. Nitakuonyesha. Vile niliambia watu mtaanza kukufa mkicheza na President William Ruto. Utaje tu tasimama 2027. Ai, wewe unaenda, Mungu anakuchukua mapema. Na ni Mungu anakuchukua na si mchezo iko hapa. Don't joke. Hata wale mnasema nawahurumia, mtasimama, nawahurumia sana. Kwa sababu kufikisha 2027 is a miracle kama Mungu atakuwa amekuchukua. Is a miracle. Na mimi niliona na nikatabiri ni hata taki itakuwa inawapeleka. Wao utalala au utaamka asubuhi. Only that. Haya. Lakini kwa sababu nabii akikuja, mnabebanga yeye ni mwenda wazimu. Mnabebanga yeye sijui nini. Shauri yenu sasa. Watu wa Kenya mumelaaniwa. Mnapigwa na Mungu na muoni Mungu anawapiga. Ni hadi lini mtapigwa? Simuwe na wakati wa kumrudia Mungu. At least mumrudie Mungu. Simuwe na wakati wa kuambia Jehova, tuko hapa Mungu. Umetupiga, umetutandika. Usitutandike zaidi ya hapo. Tupiganie sasa. Tufanye nini Bwana ili tuweze kuwa na urafiki na wewe? Mungu, uliziumba mbingu na dunia hii bila kumuuliza anybody. Ni wapi tumepotoka? Ni wapi tumepotea? Ni wapi tumetoka kwa njia zako Jehova? Mungu, si usikie huruma, utuhurumie. Lakini nyinyi kuliko mfanye hivyo, mnakibishana na pesa na ukubwa na utajiri, raia na viongozi. Hakuna chance ya kutafuta Mungu. Naye Mungu anaona mumekaa mbali na yeye, na yeye anakaa mbali. Jua inawawakia, mvua inawanyeshea, njaa inaingia, vifo vinawakuta, mnakufa, mnagojeka. Kwa sababu gani? Hamuna time na Mungu. Kusikiza Mungu ni kitu cha muhimu sana. Na wale manabii tuko nao ni wale wa hizi kanisa za dini, hawana neno la Mungu. Oi Jehova, hawana neno la Mungu. Neno la Mungu liko na Mikaya wa Imla.
Ahabu, ukienda vitani utakufa au utarudi nyumbani. Lakini manabii hao wengine wote wa uongo wanamwambia Ahabu, ukienda utatoka vitani vizuri. Sasa Mikaya wa Imla yeye ndiye anafinywa na anawekwa ndani, anafinyiliwa. Na mimi ni Mikaya wa Imla wa leo. Naitwa Prophet Peter Kimani Njoki, the major and seer and senior. Yeah. Professor of Prophecy. Niko na ujumbe na siwezi ongea hapa, hiyo ni ya president, na sitaongea hapa. Either president ataniita ama hataniita. Hiyo ni ya Mungu na mimi na yeye. So president, mimi kama hautaniita tuonane nikupe ujumbe wa Mungu, mimi usije ukanilaumu na Mungu asije akanilaumu. Nimeshafikisha ujumbe huu na unanijua, ushaniona kwa mamedias. So unajua Prophet Kimani yuko mahali na ananiteteaga huyu prophet, yuko mahali huyu, alitumwa na Mungu, lakini hauchukui jukumu ya kunitafuta. Hata usinitafute, uniite ama ukuje kanisani. Tuko Saika, ukuje tu hapa uniambie prophet, nimekuja hapa kanisani, Mungu alikuambiaje kunihusu? Nikuambie. Niliambia watu wawache kucheza na wewe William Ruto, watakufa. Na wewe ndio umewekwa hapo na Mungu waadhibu. Na kama haujamaliza kazi yako hapo, hakuna mahali unaenda. Na nikaambia watu hata 2027, mkiendelea vile mnaendelea, William Ruto atakaa hapo kwa kiti hapo. Kuna miaka miwili ninaona 2027 William Samoei Ruto ataendelea kukalia hiyo kiti 2 years. Hiyo inakuja miaka 7. Hii ni kitu niliongea kitambo. Simuende kwa Chemi, inaitwa nani? Kwa Chemi Media nimezungumza hiyo. Nimezungumza hii mambo kwa wapi kwingine? Kwa Muna Jomo kwa YouTube nimezungumza hii maneno, si mgeni. Hata hizi video nimekuwekea hapa. Ukienda moja moja utaona nikiongea mambo ya president. Nawaambia huyu ni moto ya kuotea mbali, na ni Mungu amemweka hivyo, amemuumba hivyo, amemfanya hivyo. Na huwezi badilisha. Yule anaweza badilisha tu ni Mungu. Na Mungu hutumia nani? Nabii. Mimi nikitabiri tu President William Ruto, Mungu anasema ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, usifanye. Si kitu ya kuja kutangaza hapa kwa social media. Ni mimi na wewe tuongee. Mungu amenituma hivi na hivi, na hiyo inaishia hapo. Sasa mimi nakuachia ujumbe, uamuzi ni wako rais wa Kenya. Kama utasikia Mungu na kama hautasikia Mungu. Na mimi hakuna mahali utanilaumu ati hapana, hii ilitendeka kwa nini prophet? Kwani Mungu hakukuambia? Hautanilaumu hiyo. Kama utasikia Mungu na usikie vile nabii wa Mungu anakuambia president, mambo itaenda vizuri. I'm telling you the truth. I swear before God. Lakini kama hautanisikiza, nitaambia tu Mungu, mimi ulinipa ujumbe na nikashindwa nitafikia president aje. Na alisikia lakini hakunitafuta. So nitafanya nini mimi? Sasa kesi yangu na Mungu nitakuwa nimeshaiondoa. Kwa hivyo Bwana wabariki sana na watende mambo mazuri. Wale watu ambao tuko pamoja, Bwana wabariki. Kuna dhabihu nataka kuanza kufanya hapa Kenya na dunia yote ya kanisa la mwisho, hekalu la kanisa la Jehova. Yes. Na hizo dhabihu nimezianza za kushikanisha mtu na muumba wake bila broker yeyote. Amen. Nafikiri ile video nda record next nitaelezea vizuri vile utakuwa unamtolea Mungu wako dhabihu iliyo bora ya kumpendeza Mungu. Lakini nilikuwa nataka hizo dhabihu tuwe tunazitolea kule Aberdare. Ndio maana natafuta president nimpe ujumbe, ndio naye Mungu afungue milango na afungue miaka mingi ya kuishi na mambo itaenda vizuri. Kama tutaamini Mungu tutafanikiwa. Maandiko inasema ya kwamba ukisikiza nabii na utii nabii huyo utabarikiwa na utafanikiwa na utaongezeka na utapanuliwa mipaka yako. So Niseme Bwana wabariki na walinde na watende mambo mazuri. Sikutaka kuongea mambo mengi sana kwa hii video kwa sababu hii ni video ya kutafuta President wa Republic of Kenya. Nimpate, tukae chini na yeye, nimpatie ujumbe, alafu na mimi niende zangu. Kwa hivyo hii video ni ya kutafuta president. Muishie kushare kabisa mpaka ifike State House. Ndio President William Ruto ajue nabii anamtafuta. Ndio tuje tupatane na yeye, nimpatie ujumbe wake na Mungu ili vita yake na Mungu ifike mwisho. Niseme shalom, God bless you. Mimi Prophet Peter Kimani Wanjoki nawapenda sana na Mungu awabariki pia. Thank you very much and God bless you.